Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Songwe, mimi nashindwa niseme nini kwa niaba ya wananchi wa Songwe kwa ujumla wake. Hapa pana makundi mbalimbali. Pana wakulima, pana wafugaji, pana wavuvi, pana wafanyabiashara, pana waheshimiwa madiwani nimewaona, pana wajumbe wa kamati ya siasa, pana wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, pana makampuni mbalimbali, pana viongozi wa chama. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza kwenye hafla kama hii, lazima umwambie Mungu, naomba midomo yangu izungumze vizuri na kila mtu aweze kuelewa. Wewe ni mkuu wa wilaya wangu, mimi kufanya kazi na wewe, mkuu wa wilaya wa 8. Nataka niseme na vyombo vya habari mnaweza hata mngepeleka wapi watasikia hata huko waliko. Sijawahi kuona aina ya mkuu wa wilaya wa aina hii. Na mkuu wa wilaya nikwambie, na wengine ambao walikuwa mko Songwe hapa. Mimi watu walikuwa wananiona kama vile Mulugo ni mbunge mkorofi. Hakuna asiyejua. Kwa naongea juzi na waziri wa TAMISEMI. Sema ukienda kwa Mulugo bwana lazima ufuate Mulugo anachokisema. Lakini nasema mbona sasa umetulia? Na niambia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mbona siku hizi umetulia? Nikasema mmeniletea mkuu wa wilaya ambaye ukitaka kumsema huyu unapigwa mawe. Sasa nikikusema wewe wakulima watanipiga mawe. Nikikusema wewe wachimbaji wa sasa watanipiga mawe. Nikikusema wewe wafugaji watanipiga mawe. Nikikusema wewe wafuga hapo wafanyabiashara watanipiga mawe. Mkuu wa wilaya Itunda unamsema kwa lipi maskini ya Mungu? Mimi ni mkorofi. Katika wakorofi wabunge wakorofi pale Dodoma, mimi ni mmoja wao katika wabunge 10 wakorofi. Lakini kama unanichokozea wananchi wangu hawa, ndambila makofi. Kwa kweli katika wabunge ambao hawapendi wananchi wao wanyanyaswe ni pamoja na mimi. Mimi nataka nije nife kwenye ukweli. Mimi sitaki viongozi wabadhirifu kwenye wilaya yetu. Mimi sitaki viongozi waongo ongo kwenye wilaya yetu. Sitaki viongozi wanaojipatia maslahi kwenye wilaya yetu. Wanakuja hapa, wanakuja kufanya biashara, kuchukua tenda za halmashauri, wanajipatia maslahi na kuvuruga wananchi wetu. Wanakuja hapa, wanaenda kuchukua mashimo ya uchimbaji kule, wananyang'anya wananchi wetu. Kama ni leseni si tunakupa baba. Lakini wewe huna tabia hiyo. Wewe ni mtu ya watu kweli kweli, mdogo wangu wewe. Sijawahi kuona, na mnielewe ninaposema sijawahi kuona. Hata hapa ninyi wote ni mashahidi. Hamjawahi kuona mkuu wa wilaya anatuita Ikulu hapa. Hapa ni ikulu ndogo. Ukisikia Rais Mama Samia Suluhu Hassan anakuja Songwe, atalala hapa. Hii ndiyo ikulu ndogo. Kwa hiyo haijawahi kutokea kabisa. Mimi nataka niwaambieni wengine kwenye siasa huko, jamani, nyinyi hamjafika huko, lakini sio wengine tu tunaishi ndani ya siasa, haijapata kutokea. Najua na mkuu wangu wa Momba utaiga kwa mdogo wako hapo. Haijawahi kutokea. Leo mzee DC nikwambie, Songwe hapa, nataka nikwambie kwa niaba ya wananchi wa Songwe, tupo salama kuliko miaka yote. Miaka ya nyuma ilikuwa mawaziri wakija hapa tunakaa na Sambila sema leo tuseme hiki, tumsemelee mkuu wa wilaya, mbona anafanyaga hivi? Tulikuwa tunasema tumsemelee. Mbona amechukua tenda hizi? Mbona anafanya mambo ya mbao? Mbona amewanyang'anya wachimbaji wadogo mashimo? Huyu amefanya hivi. Tulikuwa tunasemaga, lakini kwako mzee hatujaona kosa. Uli salama we mwana we. Yuko salama kabisa.